Majibishano kati ya Watanzania wenyewe kwa wenyewe yamekuja juu mara baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupiga picha na Mange Kimambi. Wauliza kulikoni? Je, hakuwahi kuyaona matusi aliyekuwa ametukana mtangulizi wake na mwanaharakati huyu? Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.
Sisi wenyewe.
Na nyie mtapiga picha.
Mnanishangaza sana pale mnapomwongelea huyo msichana. Huyo si lopolopo tu anajulikana. Kwani umeshamuona anamwongelea mama sasa hivi? Ambacho mnabidi kusikitika ni kwamba je, January Makamba aliyekuwa anamtukana kabisa JPM rais, ni kijana anaonekana kabisa ana heshima kabisa, na zile voice mlizisikia, lakini kapewa uwaziri tena sehemu nyeti. Inabidi muongelee vitu vyenye mshiko na nchi. Mambo ya Mange Kimambi huyo ni lopolopo tu. Kwa hiyo mkishajua habari za January Makamba, hamtashangaa Mange Kimambi alikuwa anamtukana JPM na leo amepiga picha na mama, kwa sababu huenda wale waliofanya vibaya kipindi cha JPM walifanyika kwa makusudi, wanapata promotion sasa.
Kimodoi, labda nikupatie hoja hapa ili upate kufahamu. Unajua tunamuongelea Mange Kimambi kwa sababu ya hoja kubwa mbili. Hoja ya kwanza, Mange Kimambi alishiriki kumtukana sana JPM na alikuwa anasema mambo mengine yanayotoka Ikulu ndani. Kigogo alimtukana sana JPM. Alikuwa jambo analotaka kufanya JPM linatoka nje na linakuwa liko informed kabla ya JPM hajafanya. Tunajiuliza maswali yafuatayo. Je, nani alikuwa anampa taarifa Mange Kimambi? Ambapo serikali hiyo hiyo ya JPM makamu wake alikuwa Samia Suluhu. Mange Kimambi anapata taarifa za Ikulu. Mshauri wa JPM alikuwa Samia Suluhu. Kigogo alikuwa anapata wapi taarifa za Ikulu? Mshauri wa JPM alikuwa Chifu Hangaya. Chifu Hangaya moja kwa moja inaonyesha yeye ndiye alikuwa anatoa hizo taarifa kwa hao watoa taarifa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hebu hii safari ya kwenda US tuijadili. Lazima tuijadili kwa sababu ni kodi zetu zinatumika. Jambo la kwanza, naomba nikuulize swali kitu kimoja. Hivi kama ni ugeni wa nchi baina ya nchi, wewe uko US, unajua katiba ya US inavyosema na unajua mambo mengine ya US yanavyotaka. Rais anapokuwa nje ya bajeti yake anawahudumia watu hao kwa gharama zake toka mfukoni. Rais anapokuwa iko informed anakwenda sehemu fulani, lazima apokelewe na ugeni wake. Kama Chifu Hangaya alikuwa anakwenda kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa tarehe 23, amewahi kwenda tarehe 18 kutafuta nini? Gharama za msururu wa kwenda na watu wote hao zinalipwa na nani? Hizo zote ni kodi zetu. Je, kama Marekani wanajua ujio wake, mbona wanamuacha uchochoroni anaonekana kama mama wa Magomeni Mapipa au sijui Magomeni Mwembe Chai kule uchochoroni anapiga picha? Bahati mbaya picha anazopiga kamera ya Mange Kimambi au simu ya Mange Kimambi ndio inatumika kupiga hizo picha. Je, security na usalama wa taifa letu uko wapi ikiwa the head of nation mwenyewe hana usalama? Kama simu inayotumika ni ya mtu binafsi kupiga picha, je, ikitumika kwa mabaya katika kusambaza, nani atalaumiwa? Rais ni taasisi, rais ni chombo kinachoheshimika. Rais hapaswi kufanyiwa mambo ya hovyo kama hayo yaliyoonekana Marekani. Hayo mambo yaliyoonekana Marekani nafikiri anaweza kuyafanya hata Khadija Kopa nitamtukana.
Ikisema kwamba ndiye anaweza kuyafanya, anajiheshimu. Maana yake huyo sijui ni mama umemuokota wapi, unampeleka sehemu unamfanyisha hayo mambo, lakini rais kufikiwa na watu kihovyo hovyo, kiholela, hapana. Jambo la pili, anatuhubiria kuhusu chanjo na corona. Hivi huko Marekani sasa hivi hakuna corona eh? Social distance haipo eh? Mbona mnatuletea mambo ya hovyo? Lazima tujadili hii habari, usinyamazishe, wache watu wajadili. Wakipata majawabu watakaa kimya. Mange Kimambi lazima ajadiliwe kama alivyo Kigogo, kama alivyo watu wengine, kwa sababu Chifu Hangaya ndiye alikuwa msaidizi wa JPM. Leo tunaona wale watu wote waliokuwa wanamtukana JPM wako na Chifu Hangaya. Je, na sisi tukiamua hatutaki kuongozwa na watu 600,000, hatutaki kuongozwa na rais kutoka Zanzibar, kwa sababu Zanzibar, rais wa Zanzibar yupo na serikali yako na mapinduzi yao na kodi zao, na sisi huku tuongozwe na rais wa huku. Hata kama muungano utavunjika au hata kama muungano utaendelea, tunahitaji katiba mpya yenye marais watatu: rais wa Tanganyika, rais wa Zanzibar na rais wa muungano. Otherwise tunahitaji rais mmoja. Hata hakuna kodi za Kenya, serikali za mapinduzi ya Zanzibar, hapana. Kama kutaendelea kuwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, basi kuwepo na serikali ya Tanganyika, ili sasa wote tucontribute. Maendeleo mengi yanakwenda Zanzibar kwa pesa zetu, kodi zinatozwa ni kwenye miamala zinakwenda kujenga majengo Zanzibar. Zanzibar hawana tozo ya kodi. Je, sisi ndio wapumbavu wajinga kiasi hicho? Hapana. Wake up, wake up, wake up bwana. Let us do something ambayo tutakwenda kuwa wa kweli.